Niko hapa kuongea kwa niaba mzee familia yangu, mzee Roba Hirbo, mzee ambaye waliweza kuachwa na bibi yake 2003, akaweza kwenda na kuongea na mzee rafiki yake ambaye alimpeleka kwa chief na akaelezea shida yake. Mzee Roba Hirbo aliweza kwenda na akapewa shamba na chief kulingana na system, nikakuwa confirmed na details tuko nayo. Mzee Roba Hirbo aliweza kwenda akaregister shamba yake kwa City Council mwaka wa 2020. City Council katuma City County Surveyor na baadaye City Council wakampea plot number yake 278B. Mzee Roba Hirbo aliweza kulipa rent ya 2020, amelipa rent ya 2021, amelipa rent ya 2022, 2023, 2024, 2025. Mzee Roba Hirbo aliweza pia kupokezwa barua kutoka kwa Sub County Administrator tarehe 10 mwezi wa 8 2023 kuconfirm shamba ni lake. Kwa muda huo mzee kwa jina Ali Wako aliweza kujitokeza na kuclaim shamba ni lake. Mzee Roba Hirbo akiwa ni mzee ako na documentation yake yote, kuna confirmation, akaweza pale kuweka kesi kotini ya Moyale, na mzee Ali Wako akapokezwa, akaambiwa mashtaka yake ni gani. Ndio anasema shamba ni lake na anajua si lake. After kupokezwa akaambiwa, unajua aconfirm ma proof shamba ni lake, na akatoa documentation yake akasema shamba alikuwa analipia rent ilikuwa different number. Roba Wako plot 278B, yeye alikuja na 556. Roba Hirbo akauliza koti iweze kwenda pale kwa shamba waangalie, wakiwa na county council, wakiwa na county survey. Jaji akakaa mgumu kidogo, hataki kwenda, hataki kuangalia. Roba Wako akaamua andikie barua county survey. Kabla matokeo ya county survey tokee, jaji akafanya hukumu yake na akasema shamba ni la Ali Wako na kuna nyumba imejengwa pale, ambalo ni jambo la uongo. Hakuna nyumba iko pale, pale ni kichakani, pale ni bushes tu na mawe tu. Akasema amejenga hapo, akasema oh, imekuwa shamba lake, documentation ametoa hata ipe andamani hata na plot number. Jaji akatoa hukumu yake bila kuconfirm. Bwana Roba Hirbo baadaye kesi kufanywa akaipeleka kwa koti la Isiolo High Court. Kwa Isiolo High Court wakili akaomba kama kabla ya kufanya jambo lolote koti liende pale lijione lenyewe, liende pale na surveyor, waende kwa county council waangalie shamba limeandikwa kwa jina la nani, ile shamba ni la nani, ambalo koti bado ya Isiolo walipuuzilia mbali kabisa, walipuuzilia na wakafanya hukumu yao kwa support ya one Ali Wako, akisema bado pale kuna nyumba ambayo ni uongo, bado plot number, na wakasema Hilo shamba Bwana Roba alipewa mwaka wa 2023 ambayo hawakuandika kwa details. Hilo shamba lenyewe lilipeanwa mwaka wa 2003 ambalo limekuwa shamba la one Roba Hirbo. Bwana Roba Hirbo kanyimwa haki tena. Bwana Roba Hirbo akasukuma tuende kesi ya mwisho. Juu Kenya kuna haki na lazima haki ipatikane, na hata mnyonge ako na haki. Akaenda aka-appeal kwa Nyeri Court of Appeal. Na pale unajua kuna msongamano, watu ni wengi, lazima tungoje masiku. Bwana Roba Hirbo ile alifanya application yenye alituma kule maombi, kaomba wale county surveyor waende waangalie, wakuje na ground report, ikaingia. Ground report yenyewe imetoa very crucial details yenye inaongea ule ukweli uko pale kwa situation. Land number 278B and that plot is registered to one Roba Hirbo. The land pale imeconfirm after amefanya ground check yao yote. Kuna mawe mbili pale kubwa yenye ni kubwa yafaa kuondolewa hata kama unataka kujenga kitu. Kuna bushes na kuna chochote kimejengwa pale. Baada ya Roba Hirbo kupokea ripoti kamili kutoka kwa county survey, aliweza kurudisha kesi kwa mara ya pili kwa Moyale Law Courts Court 1, na wakili wake akaweza kuwakilisha documents, the official report, na akaomba koti kabla ya kufanya hukumu waweze pia kwenda na kuconfirm na county council na county survey, ambapo bado koti la Moyale ilifutilia mbali, iliignore na wakafanya hukumu bila kuconfirm na county council ama county survey. Mr. Roba haku give up, alipush, na sasa hivi tungeomba kwa honest judiciary, mnyonge ako na haki, na kabla ya kufanya hukumu best kuwa na the details, the right information, documentation yenye tumegive ni official and very well documented as it is, na tuna trust our system. Tungeomba hili koti litatupa haki, na pia tungependa kuomba serikali, mzee wako huwezi mkosa kotini, either yeye ni shahidi na bado yeye amehukumiwa, na wakati tunampata tu huko stori ya shamba. Tungeomba pia serikali yetu, na tunawaaminia kabisa, tafadhali ufanye upelelezi kwa huyu mtu, na pia kwa hili koti letu la Moyale pia, kwa sababu hakuna vyenye wanaweza ignore ushahidi wenye uko wanafanya kulingana na vile mtu mmoja anataka.
Mimi naitwa Duba Guse. I am the town administrator Moyale. Nimewahi kufanya hii kazi wakati we are part of the staff that was devolved from the defunct County Council of Moyale, and I have a lot of experience in this area. What I know about plot number 278 is this, that Mr. Rob Irbo Wako made an application for registration of that land on 9th October 2022. Then we Place public notice inviting any other person with any objection to that registration. We did not receive any objection, and his registration was also supported by a letter from the chief of Elu, Chief Elu, dated tarehe 4 mwezi wa 7 2003. Surveyor pia alienda huko akaenda kuchukua coordinates ya hiyo plot, tuliweka advertisement, hatujawahi kupata mtu yote ambaye ako na objection to the registration. And then we went ahead and registered the land on 18th of December 2020 as plot number 278B. And then baada ya hapo ndo tuliweza kupata around tarehe 10 mwezi wa 8 2023, mzee anaitwa Ali Wako aka put claim on that land. Kulingana na record zetu na ile thibitisho ilikuwa imefanywa na surveyor, tukamwandikia Rob ya kwamba plot number 278B in Elumanyata ward belongs to him and supported by a letter from my office dated tarehe 10 mwezi wa 8 2023. That is the position. That is the position as far as this office is concerned.
Arroo Girboo naan jedhanii lafti Ali Waaqoo laftii falmee kootiin geeffadhe ka kootii harka qaban ka lafti dhaqee ilaalin jaajiin laftii ka kaansoon gaafatin ka saafeen gaafatin laftii Ali Waaqoo murteesse haqqiti ani hiyyeessa uumaan qabu nafsetii malee kaan ilmaan kee malee halkan tokko waan itti kennu hin qabu.
Huyu jamaa anasema alikuwa na document akapeleka kesi yake kotini. Wakati Ali Wako alikuja kusema plot yake ni yake, kisha akaomba koti aende kwa place akiwa na survey na akiwa na city council, akaconfirm kwa city council na kwa survey kwa ofisi yao hiyo plot ameregistiwa kwa jina ya nani, na koti alikataa na akatoa judgment akapeana plot yangu kwa Ali, akahukumia plot yangu kwa Ali, alihukumia Ali Wako, na akihukumu pia alisema kuna nyumba ndani na hali hakuna nyumba ndani. Nasema yeye ni maskini, hakuna kitu ako nayo, nasema bila nafsi yake.
An Halima Sikkoo naan jedhan wanni an jechuu barbaadu lafa ganni 20 oli nu harkaa qabnu namichi Ali Waaqoo jedhan nuun falmennaan kootii ni geeffan. Ka qarxaasi kaansoo qarxaasi sirkaal mizima itti qabnu laftan nambaan bolot kennallee ka dhibii ka isaallee ka dhibii jaaj bu'i laftan nuu laalennaan ka nu hin laalin minakkee jir jedhee isaa murtees ka mini keessa hin jirre isaa murteesse. Marta Koome tafadaalonnaa si kadhadhu akka kootiin Mooyyalee kan chunguus nuu tolchite nama achi keessa hojjetullee chunguus nuu tolchitu sirkaal keenya mzima wanni isan kadhadhu akka isan haqqite nu barbaadan tafadaal isan kadhadhaa.